Hii ni taarifa iliyowagusa wengi, ambapo Tanzania wengi wametamani kujua undani wa hili, ambapo sasa sisi ni kazi yetu kukuletea kila lile linalotokea. Kabla sijakupa undani wa taarifa hii, nikukumbushe kusubscribe. Bonyeza maneno mekundu subscribe, kisha itakuja kengele, bonyeze pia. Tuanzie hapa. Hivi ukisikia neno kujiuzuru unaelewa nini? Ukisikia mtu kajiuzuru, je, unapata tafsiri gani? Kujiuzuru ni ile hali ya mtu aliyekuwa katika nafasi ya madaraka fulani kuamua kujitoa kwenye madaraka hayo kwa maamuzi yake binafsi au kwa kushinikizwa na watu. Inaweza kuwa alikuwa na madaraka labda ya uongozi fulani serikalini, ama waziri, makamu rais, mkuu wa mkoa, mkurugenzi na nafasi nyingine nyingi za uongozi hata nje ya serikali. Kwa mfano, kiongozi wa serikali mara nyingi hutokea wamejiuzuru kabla labda watapatwa na swala litakalowafanya washindwe kutekeleza wajibu husika wa kazi. Mfano, kuuguliwa na mtu wa karibu na kuwa bize kumuuguza, au kiongozi mwenyewe kuugua ugonjwa utakaomfanya ashindwe timiza wajibu wake kazini. Lakini kiongozi pia anaweza kujiuzuru kwa kuona ni anashindwa timiza wajibu, yaani majukumu kuwa makubwa kuliko uwezo wake. Lakini vile vile anaweza kujiuzuru kwa kushinikizwa na wakubwa wake wa kazi au wale anaowahudumia kwa kushindwa wafanyia wajibu fulani ambao walioahidi kuufanya, yani kushindwa kuwajibika. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wengi wanajadili sana swala la Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango kutakiwa kujiuzuru. Wengi wametaka kujua undani wa hili, ambapo taarifa kamili ni kwamba Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ametakiwa kujiuzuru na makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Bi Dorothy Semu. Bi Dorothy Semu alitangaza kumtaka Dr. Mpango kujiuzuru mwezi huu Agosti 24 alipokuwa anaongea na hadhara kule Same.
Tunamkumbusha makamu wa rais atimize ahadi yake. Aliahidi maji yasipotoka yeye anajiuzulu.
Dorothy Semu amesema wananchi wa Same, Mwanga na Korogwe waliahidiwa kupelekewa maji kuanzia kipindi cha Kikwete mwaka 2005, lakini pia akaja Magufuli na hivi sasa ni kipindi cha Samia, lakini bado ahadi ya maji haijatekelezwa.
Iwa maji haya yalianza kuahidiwa na mstaafu Rais Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2005. Ndiyo aliyoahidi wakati anaomba urais. Kikwete ameshatawala, ameondoka. Amekuja mwenda zake, ameondoka. Sasa hivi tuna utawala wa Rais Samia. Maji yamekuja yajaja.
Dorothy Semu alifika mbali na kumtaka makamu wa rais ajiuzulu, akisema alifikaga Same Machi 2024 na kuahidi kuwa mpaka Juni 30 kama maji yatakuwa hayajatoka atajiuzulu. Hivyo ajiuzulu, kwani tarehe aliyoahidi imefika na maji hayajatoka. Hembu tumsikilize hapa.
Kuwa ni kilio kikubwa kwa wanasame ni swala la maji. Kweli si kweli, watu wa Same? Ninaambiwa kwamba mwezi Machi mwaka huu makamu wa rais alikuwepo hapa Same na akaahidi kwamba ifikapo Juni 30 miji ya Same, Mwanga na Korogwe itakuwa imepata maji safi na salama kutoka kwenye mradi wa maji ambao unavuta maji kutoka bwawa la Nyumba ya Mungu. Maji yametoka hayajatoka? Maji hayajatoka. Tunamkumbusha makamu wa rais atimize ahadi yake. Aliahidi maji yasipotoka yeye anajiuzulu. Leo hii ni tarehe 9 Agosti 2024, hakuna maji kutoka kwenye mradi unaotoa maji kwenye bwawa la Nyumba ya Mungu, mradi ambao umeendelea kutamkwa kwenye bajeti mbalimbali za serikali kuanzia mwaka 2011 mpaka leo. Huu ni mwaka wa 13 na mradi huu haujakamilika. Watu wa Same, watu wa Mwanga, watu wa Korogwe wanataka huduma ya maji na salama. Wamechoka ahadi hewa.
Mtazamaji wangu, hilo ndio lililotokea na kuongelewa sana la makamu mwenyekiti Wa ACT Wazalendo Taifa Bi Dorothy Semu kumtaka Dr. Philip Mpango ajiuzuru, na sisi ni kazi yetu kukuletea kila litakalotokea. Itochie komenti yako hapo chini. Hii ni Yetu News, mimi ni Ray Kavishe. Asante kwa kuwa nasi.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.